Al Kheri Online TV.
Kadhia pili, kule Mwanza kuna mgogoro wa umiliki wa Masjid Nur Mwanza, nao umetrend sana katika mitandao ya kijamii. Katika hili kwanza tuseme kwamba hakuna ubishi kwamba msikiti ule upo katika ardhi inayomilikiwa na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Msikiti ule kisheria upo chini ya umiliki wa baraza, lakini sote tunafahamu kwamba baraza mali zake zinamilikiwa kupitia baraza la wadhamini lililo katika ngazi ya taifa. Kwa hivyo misikiti yetu huko ilipo na kwa ngazi zetu zote, huwezi kule ukawaona wadhamini, kwa sababu wadhamini wapo katika ngazi ya taifa. Kwa hivyo imeitokezea kwa miaka ya nyuma huko waumini katika hali fulani kujikuta wanafikia mahala pa kutamani kuandikisha ule msikiti kama bodi yenye kujitegemea mbali ya ile bodi ya taifa ambayo ipo makao makuu. Hizi changamoto tumekumbana nazo sana, na kuna misikiti mingi ya baraza iliingia katika changamoto hizi, ikiwemo huu unaoitwa Msikiti Nuru. Ndugu zetu pale, baadhi yao waliamua kusajili bodi ya wadhamini, kusajili bodi ya dhamini, ingawa uko chini ya bodi ya wadhamini ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania iliyo makao makuu. Kwa hivyo wao walijitahidi wakasajili kitu kinachoitwa the Registered Trustees of Masjid Nur, na baada ya kusajili hata nyumba za wakfu zinazohusika na msikiti huu. Allahu Akbar! Kwa hivyo baada ya kufanikiwa kusajili bodi ya wadhamini the Registered Trustees of Masjid Nur, mahala pa bodi ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania ambayo ndiye bodi inayomiliki msikiti huo, bodi hii ilifanya juhudi pia ya kuhamisha umiliki wa baadhi ya nyumba za wakfu zilizo chini ya msikiti ule kwenda katika jina la bodi mpya. Wakaweza hilo. Njia gani waliotumia wanaijua wao wenyewe, lakini ikatokezea kuwa kila walipoomba ukumilikishwa kiwanja namba 39 Kitalu Q kilichopo mtaa wa Uhuru pale Mwanza, halmashauri ya jiji la Mwanza ikawa ina wajibu kwamba kiwanja hiki kinamilikiwa kihalali kabisa na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Kwa hivyo wakashindwa kubadilisha ule umiliki wa kile kiwanja na ukabaki hivyo mpaka leo, kwamba umiliki ule pale umebaki kuwa ni umiliki wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Vile vingine waliweza, kwa sababu pia walishirikiana na viongozi wetu wa baraza kule Mwanza wa wakati huo. Kwa hivyo hivi karibuni, baada ya kikao cha mwisho cha halmashauri kuu ya taifa ya baraza, halmashauri kuu ilitoa maelekezo kwa baraza ngazi za mikoa, wilaya, kata na msikiti kuhakikisha kuwa zinahakiki mali za baraza, zinatambua mali zetu zilizo katika mikono ya watu wengine, lakini kadhalika zinafanya kazi kwa mujibu wa sheria kuzirejesha mali hizo kwa mmiliki halali ambaye ni Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Kwa mkoa wa Mwanza, uongozi wetu wa mkoa wa Mwanza ukishirikiana na uongozi wa wilaya na kata husika uliweza kufika katika msikiti ule Nur na kulieleza hilo kwamba msikiti huu ni msikiti wa baraza na unamilikiwa na baraza. Kilichotokea, badala ya kujibiwa hoja zikaanzishwa vurugu, na viongozi wetu walitumia busara kukwepa zile vurugu na kuondoka mahala pale. Jambo hili hivi sasa liko mahakamani, kwa maana ya mahakama ya au baraza la ardhi pale Mwanza, na limeshaitwa mara tatu. Bahati mbaya ndugu zetu wa upande wa pili walitoa udhuru, na sasa inatarajiwa hivi karibuni kesi ile itaendelea katika ile baraza la ardhi pale Mwanza. Kwa kuwa liko mahakamani, basi tutaachia sheria ichukue mkondo wake, na matarajio ilikuwa tarehe 12 mwezi wa 10 ni kesho ndio imeitwa tena, na tunataraji kwamba sheria itachukua mkondo wake. Ndugu wanahabari, hili jambo la misikiti ya baraza, watu kutamani kuhamisha umiliki wake, ni jambo limekuwepo kwa muda mrefu na ni miongoni mwa changamoto ambazo tumekuwa tunakabiliana nayo, na ulikuwa ni wimbi la miaka ile ya 90 mpaka miaka 2000. Misikiti mingi ya baraza, kwa kuwa kule wadhamini hawaonekani, wadhamini wapo katika ngazi ya taifa, misikiti mingi watu wanajikusanya, wanatengeneza katiba na kanuni zao, wanakwenda kusajili bodi ya wadhamini ya msikiti husika. Haya yametokea sana, na huenda baadhi ya misikiti ukielezwa ukashangaa. Tutoe mfano mdogo tu hapa Dar es Salaam, msikiti wa Ridhwa Mkwajuni, ukenda kwenye history ya umiliki wa ardhi pale, utaona msikiti ule mmiliki wake wa kwanza ni Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, lakini umepita katika michakato mingi na sasa wamiliki pale ukiwasoma ni wamiliki wengine, na misikiti kama hiyo inapatikana maeneo mengine. Sasa baraza linapoamua kuhakiki mali zake na kuzirejesha katika umiliki sahihi, isiwe nongwa na yule anayeona amekwazwa, kwa sababu hili ni jambo la kisheria, tugeukie upande wa kisheria badala ya kutukanana, kukashfiana, kuzuliana na kadhalika. Tunawanasihi Waislamu kwamba pale ambapo mtu ataona amekwazwa, kwa kuwa jambo hili ni la kisheria, tufate zile njia za kisheria badala ya kuingia katika mizozo ya hapa na pale. Lakini kadhalika katika swala hili la msikiti wa Mwanza, baada yote yale yaliyotokea, yupo muumini mmoja aliifikia BAKWATA Mwanza kwa nia ya kutaka kufanya suluhu. Baraza likamjibu kwamba liko tayari kwa suluhu, lakini wale wanaohusika waonyeshe nia hiyo ya suluhu kwa maandishi. Mtu yule Wakati mwingine akaenda pia akiwa ana barua mbili, moja ikijionyesha yeye ndi mwenyekiti wa ile suluhu na nyingine inayoonyesha kutaka suluhu, lakini barua zile zilikaonekana hazijakidhi vigezo, na baraza mkoa wa Mwanza ukaambia fanyeni barua hizi zikidhi vigezo, alafu ndiyo tuendelee. Kwa hivyo baraza linataka sulhu wakati wowote na liko tayari kwa sulhu, na sulhu ni khair, lakini ni lazima tuzingatie vigezo na lazima tuzingatie taratibu. Kwa hivyo hizi ndio taarifa juu ya hizi kadhia mbili, kadhia ya gharama za hija kwa yule mzee wetu pamoja na kadhia ya msikiti Nur pale Mwanza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Unaangalia Al Kheri Online TV.